Mimi sijui unachompendea yule mwanamke nini? Mimi simpendi. Mwanamke nikwenda kwenye vigoma yupo. Si kusutana yupo. Kwanza kampani yake unaijua?
Mm.
Kampani yake unaijua vizuri?
Ah, naona.
Kundi lote la mashoga na kampani yake. Yeye ndo hatari. Yaani yeye ndo anaongoza yani ile misafara ile vitu vigumu vigumu. Yaani mwanamke wako. Juzi hata sijataka kuhadithia nimemkuta pale anasaula anacheza matarumbeta huyo vibaya sana.
Mm.
Unajua anatudhalilisha?
Sasa dada.
Kwani unampendea nini ule mwanamke? Mbona wanawake wapo kibao?
Sasa kwani kuna shida gani dadangu bana wewe mbona unapenda kula?
Au umerogwa au tukupeleke kwa mganga umerogwa tukakuzindue.
Ah.
Hivyo unajua mwanamke wako yule ni hatari, anatisha. Sasa unamtambulishaje yule kwa marafiki zako? Na si ajabu marafiki zako wale wote tayari washakuja.
Mm.
Kwa sababu mimi tu shemeji yako kalala naye.
Mm. Nini?
Mimi rafiki simpendi yule mwanamke kwa sababu ya hivyo. Yaani kitu cha kwanza ambacho sikipenda kwa yule mwanamke ni hicho, anajirahisisha. Kalala naye kajirahisisha mpaka kalala na shemeji yako.
Kweli?
Kalala naye ndiye.
Sasa yeye shemu alikuwa juu ya?
Yeye anasema tu mcharuko mcharuko. Ile sijui nini, sijui alienda baa huko yeye na mashoga zake hawana hela ya vinywaji wakadandia pale. Kudandia ndo hivyo wakaondoka. Sijui nini. Sasa mimi ndo nilifuma meseji kwenye simu.
Mm.
Tena yeye ndo anazidi kunikanyagia mimi. Sijui yeye anazidi kunikanyagia mimi niachike kai. Sasa hakutaki. Naenda hadi kwa mwanaume wangu kumtaka. Si maana kisha hakutaki. Wewe kwa nini unamng'ang'ania? Mimi mpaka watu wananiambia kila siku wewe umerogwa.
Mm.
Umerogwa. Mashoga zake wa karibu wananifuata wananiambia hebu mwambie kakako ajitoe mule amerogwa na atazidi kurogwa atakuwa kama zezeta. Wewe sasa hivi utakuwa unaosha vyombo wewe, wewe ndio utakuwa mpishi wa nyumbani, wewe kila kitu utakuwa pale.
Ah, sio hivyo bwana dada. Mbona mimi naishi naye vizuri? Mm.
Mama kaniambia niongee na wewe, niongee na wewe, akija kuongea na yeye ana uchungu mambo unayopitia wewe kwa yule mwanamke anatia aibu. Anatia aibu. Kwani wewe umuoni? Wewe kumbe umerogwa kweli.
Wewe unanishaurije?
Achana naye, tafuta mwanamke mwingine, wanawake wamejaa aibu. Tena kama upati mimi nitakutafutia mwingine. Ila yule achana naye atakutia aibu yule. Anakuelekea huko. Kwa sababu yule akija nyumbani hawezi kukubaliwa. Wewe utamuoa vipi mwanamke asiyokubaliwa nyumbani? Mama hatumtaka, mimi simtaki.
Mm.
Simsemei baba kwa sababu ana swali swali, anaweza sio anajua, lakini yule mwenyewe akija kujua hizo stori za mwanamke wako, wewe unapata laana ya wazazi. Sasa kwa kupata laana ya wazazi kwa sababu ya mwanamke?
Mm.
Muache.
Ah, kwa hiyo yani mtupe kabisa.
Muache, mimi ndo nakwambia muache tena naye atakuja kukutia hasara ya mwaka. Kwanza kila siku anakopa mikopo, kausha damu kakopa, asa shakopa. Sijui unajua kichupi mkononi huo mkopo ulioingia sasa hivi.
Mm. Mm.
Oya unajua oya wanakutembea na vigari.
Mm.
Siku moja utakuja kushtukia vitu vyako vimeondoka. Si unampaga funguo nyumbani kwako?
Mm.
Tupate tunasafirishwa vile tupo hapo.
Mm.
Kwanza hesi mkubwa umepeleka wapi tambo?
Na hapa sina lipo.
Tambo una upo nyumbani umempa mwanamke kati umeona nalo, wewe usijue kujishikilia. Wewe unajifanya una mahaba wewe.
Ah, sasa ipo chaji.
Una mahaba mpaka tunaogopa sasa.
Ah.
Uchawi mwingine, mbona si tupate uganga kama hawa? Wewe unajua ushakuwa zezeta. Mimi ndugu yangu nakujua ushakuwa zezeta. Yaani wewe bado tu kuna vitu hujasilimika, yani kuosha vyombo, kupika pika, kufua fua, naona ndio unapoelekea. Aibu tunaenda kuipata sisi mwaka huu yametukuta.
Ah. Kwa hiyo dada, hapo cha kusema ndo kwamba mimi bora ni mwana.
Achana naye. Kwani hujui cha kusema ukijui ni wewe mbona unakuwa kama hujachangamka, wewe damu yako imelala, damu imeanza kulala lini?
Mm.
Damu yako lini imeanza kulala? Tuambie ni wewe lini umeanza kuwa hivi unapuuza, unapuuza. Ni kama mtu anataka kupata kiharusi ulivyo sasa hivi, yani haujachangamka, hujakaa kama mwanaume siku hizi. Mpaka naona aibu kuambia watu kakaangu, yani unavyofanywa. Nimeenda saluni mpaka nimeondoka bila hata kutengeneza nywele kwa ajili ya stori za mwanamke wako.
Mm.
Nimesikia aibu mimi, wewe je?
Mm. Ila dada, umeona kitu kimoja hapa, nimepiga windo akili yangu, ujue maneno unazungumza.
Mungu. Mimi sikuoni kabisa. Yaani sikuoni, huwezi kumwacha yule mwanamke.
Ah, maneno unazungumza.
Yaani mimi nakujua. Yaani wewe kama sio kwenda kuzinduliwa uchawi ulorogwa hapo.
Ah, eh. Mm.
Sijui wewe kisambu umekula mwisho mara mwisho lini?
Ah, kisambu.
Huwezi, hawezi kupiga kisambu, kisambu kinatoa uchawi mwilini na wewe.
Kumbe.
Unakuwa kama wakuja.
Ah.
Unakuwa kama mtu wa mbwinde huko.
Sema dada, unajua mengi.
Ah.
Eh? Ndio maana nikasema mimi nimepiga windo akili yangu, mambo naongea hapa ni ya kweli ujue.
Wewe sasa ndo mwanaume. Huyu sasa ndo kakaangu.
Eh. Umeongea vitu ambavyo vipo kwenye mstari kabisa.
Alafu hapo ndo unakuwa unaona kama nateseka bure, si ndio?
Si tunaumia, sisi hatuna la kufanya, yani sisi tunaumia familia nzima.
Na mimi
Unafika kazi zako hawakupendi?
wananipenda.
Wanakuacha, utaamua tu wakuache mwenyewe umeamua kuingia kwenye shimo. Lakini sasa hivi ulivyosikia hivyo umeachana naye, mimi nitawaambia wote. Kwanza nitatembea na Kigoma.
Ah, kwa katika ndugu zangu hata wewe si unanipenda?
Sasa mimi si ndo nayekupenda kabisa. Kuna mtu anakutaka sasa hivi? Nani anayekutaka? Hamna anayekutaka, wanakuona ushakuwa boya boya.
Basi mimi yule mi nitaachana naye. Mi yule naachana naye tena.
Na ukitaka mahusiano au unataka mwanamke niambie, nitakutafutia.
Mi yule nitaachana naye.
Utaachana naye au unaachana naye? Yaani hapo ndo useme kama ushaachana naye, hapo umeachana naye kabisa.
Ah, yule tuseme mi nimeachana naye.
Umeachana naye. Je, umeachana naye?
Nimeachana naye. Nimeachana naye kabisa. Mi ninachoona ujue sisi tu tumekuwa pamoja, umeona bwana, tangu tuna
Lazima unisikilize, usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani?
na sisi tunajuana.
Ndio.
Ni watu tupo close, ni ndugu, umeona. Basi tu sasa hivi ndo kidogo mambo yanataka yaende. Sasa mi naona undugu wetu usije ukaenda mbali. Yaani bora hivi tukue pamoja, twende hivi tufanye, kwa kuwa wewe mi unanijua mimi furaha yangu, umeona eh? Na mimi nakujua jua kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukawa pamoja, ikawa sio mbaya.
Yaani hapa ndo unasahau. Yaani pamoja si mimi na wewe ni ndugu au pamoja ipi?
Yaani mimi na wewe ndugu, ila undugu wetu tunaweza tukauendeleza kwa kuwa we
Mimi na wewe hatuwezi kugombana kwa kitu chochote. Sio mwanamke, sio mwanaume.
chochote
Hatuwezi kufanya undugu ufe. Wewe unachogopa nini hapa?
ndio ndo hapo sasa. Kama
Wewe unadhania yule leo hii eti akikuzingua niambie mimi. Mimi ndo namuweza yule.
yule mimi namwacha, ambao sasa kama mambo yatakuwa vizuri tutafunga hata ndoa.
Ah.
Yaani tunahakikisha yani mimi na wewe tunakaa hivi bonding ya mbali.
Wewe. Kwa hiyo ndio umerogwa kiasi hicho mpaka akili zinakutoka.
Amna, sasa wewe mimi si ndo.
Yaani wewe uje kunioa mimi.
Sasa mimi si unanijulia wewe kabisa, unajua kabisa nini ninachopenda, nini sipendi. Wewe si unanijua?
Hii nimesikia kubwa.
Na tumekuwa.
Yaani tangia mwaka umeanza pakati, sijasikia kitu kikubwa kama hichi. Wewe uje kunioa mimi. Mimi unioni lakini.
Shida. Nakuona. Shida iko wapi? Wewe mimi unijui.
Wewe sijei kakaangu.
Na wewe nanili Sara dadangu.
Kunioa ndo nini? Yaani ndo unachoshtua mimi kunioa yani wewe.
Yaani tuishi pamoja mimi na wewe.
Wewe umechanganyikiwa.
Kwa sababu yule ni mtu baki, anijui mimi. Ndio maana unakutana kaa ananitesa. Wewe mtu wa karibu una uchungu. Kwa hiyo huwezi ukanifanyia mimi mambo ya ajabu. Kwa hiyo itakuwa plani moja nzuri. Kuja tena kuanza kulalamikia mawifi zako inakuwa tunaacha. Kweli hiyo inanyooka hiyo. Na wewe mimi si unanijulia.
Umechanganyikiwa lakini.
Hiyo plan B, mimi nimekupa plan B.
Nyie udada na mganga mkali.
Jamani. Kwa hiyo sasa we umekubali tunaishi pamoja.
Mimi nakubaliana kuwa na wewe kama nani? Mimi si dada yako, tumezaliwa tumbo moja. Kwa nini tuoane?
Unakuwa dada mpenzi.
Wewe umekosa wanawake wa kuoa? Wanawake kuoa umekosa?
Basa mi yule simwachi kwa sababu yule ndo mwanamke wangu mimi. Wengine wote sijaona. Kama naachana na yule basi mi nijue nakuja kwa ndugu yangu wa karibu.
Haya matusi. Kwa hiyo umeamua ni kunitukana na unashindwa kuniambia dada sijui nini na nini, kuniambia ni ile ni aje unaogopa. Kwa hiyo umeamua kunitukana kwa njia hiyo.
Yule mwanamke wangu mimi.
Mimi yani nakuletea mimi mapenzi ya ndugu, yani kukuonea huruma wewe unapoteseka unaniambia mimi unioe.
Sasa kama mapenzi unayo si unipe dadangu.
Mimi? Hapana. Yeah.
Yule mi namwachaje hivi hivi afu mi naishije?
Ah, basi basi. Basi.
Haya.